Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ama baad. Tunaendelea na darsa zetu za nyumba ambazo malaika hawaingii, buyutun la tadkhuluha almalaika, na tulikuwa katika maudhui ya jana almughayirat khalqullah, wenye kubadilisha khilqa ya Mwenyezi Mungu aliyotuumbia na kupendelea kinyume na vile alivyoumbwa. Huyu mja anayekhalifu amri ya Mwenyezi Mungu akienda kinyume. Na katika mambo haya ambayo tuliyoyataja chungu zima yanayofanywa na wanawake kwa wanaume, kujibadilisha na kujigeuza, tukasimama katika jambo la mwisho katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anataka kila mmoja ajihifadhi ile namna aliyoumbiwa kwa ajili yake. Mwanamume ajihifadhi udume wake na mwanamke ahifadhi ukike wake. La mwanamume kama alivyosema, la tatakhannath, asijiregeze na kujilainisha, wala mwanamke la tatakhashan, asijifanye kama dume dume, wala tatawahash na asijirakibishe na kujishabihisha na kujilinganisha na tabia za kiume, ikiwa katika kivazi chake au katika usemaji wake au mwendo wake au vyovyote vile, harakati zozote zile katika harakati na katika utulivu, katika maneno yake, awe ni mtu ambaye kama vile alivyoumbwa, ikiwa mwanamume, ikiwa mwanamke. Naam, ikiwa ni ushakuwa ndo tabia yake alivyoumbwa vile na anajitai kujigeuza, basi hapo inakuwa anapata thawabu, na kufanya vile kujigeuza kwa kupenda anakuwa anapata dhambi. Naam, kama qala al-Manawi fi ta'rif at-takhannuth, nini maana yake hii kauli ya takhannuth? Man khanatha yakhnuth idha lana wa takassar, anapojilainisha akajibwaga akajiregeza kabisa. Ndio inakuwa nini maana alkhanath. Falmutashabbih min arrijal binnisa, kwa yule anayejifananisha katika wanaume kujifananisha na wanawake, wa minan nisai birrijal, na kwa wanawake kujifananisha kama ni mwanamume, basi huyu antahila alayhi niqmat Allah, sakhatullah, adhabu ya Mwenyezi Mungu na punishment kutoka Mwenyezi Mungu, adabu, ghadhabu ya Mwenyezi Mungu itamfika na anastahiki adhabu huyu, na pia watu wanastahiki wamtazame kwa mtazamo wa kumdhalilisha mtu huyu na kumpuuza na kuto kumpa heshima anastahiki kupewa kama ni mtu wa desturi. Yajib an yuamal bikulli izdira wa ihtiqar, muhtaqir mtu huyu, mfanye mtu zako dhalili kabisa, asipewe ile heshima anastahiki kupewa kama ni mwanamume. Hivi anavyosema Al-Manawi katika maneno yake. Na katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ya kwamba laana Allahu almukhannathina min arrijal walmutarajjilat min an-nisa. Hadith laana Allahu almukhannathina min arrijal walmutarajjilat min an-nisa, Mwenyezi Mungu amewalaani, na kwa hivyo rehema za Mwenyezi Mungu ziko mbali mtu wa aina hii. Almukhannathina, wanaojiregeza, min arrijali, miongoni mwa wanaume kujifanya kama wanawake, Walmutarajilat, na wanaojikaza na kukazana, minan nisa, katika wanawake kujifanya kama wanaume, la hawa wala hawa hawatakikani. Na pia kadhalika, an Abi Huraira radhiallahu anhu kauli hii, laana Allahu rajulu yalbasu labsata almar'a au libsata almar'a walmar'ata talbisu libsata arrajul. Laana Allahu arrajula yalbisu libsata almar'a walmar'ata talbisu libsata arrajul, bimaana kwamba Mwenyezi Mungu amemlani mwanamume anayevaa nguo za kike na mwanamke anayevaa nguo za kiume. Na hadithi sahih akhrajahu Abu Daud wal Hakim, na hii iko katika Sahih al-Jami'. Haya, kadhalika wa an Aisha radhiyallahu anha, na Bibi Aisha anasema laana Allahu ar-rajalata min an-nisa. Yanazungumzwa hapa na wanawake tu wanaojifanya vidume dume katika wanawake, Mwenyezi Mungu amemlaani. Wa an Ibn Abbas radhiallahu anhuma, na Ibn Abbas anasema pia laana Allahu almutashabbihat min an-nisa birrijal, laana Allahu almutashabbihat min an-nisa birrijal walmutashabbihina min arrijal binnisa. Mwenyezi Mungu amewalaani wale wanaojifananisha au wakafanya kushabihiana katika wanawake kama kushabihiana kama wanaume au kujifananisha kama ni wanaume au kufanya vitendo vya wanaume wanavyofanya. Wakadhalika walmutashabihina min arrijal binisa, na wale wanaume wanaojishabihisha kama ni wanawake wanaojiregeza. Na an Ibn Abbas radhiallahu anhuma, Abdullah ibn Abbas, Mungu arehemu yeye na mzee wake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, akhriju almukhannathina min buyutikum, akhriju almukhannathina min buyutikum, watoweni wataharibu wenzao katika majumba. Almukhannathina, watoweni katika majumba yenu. Athari inakuwa kubwa wakati mwingine, na utaona sana aina hii ya wanaume hupenda sana kukaa na wanawake, na wanawake wanawapenda kwa sababu wanaona vidume zima ile imejiregeza kama sasa na sisi wanapenda, wanakuwa na siri nyingi baina yao, na mengi wanaume wafanyia, wengine hata yanakuwa si mazuri, kwa sababu khalas kishajipeleka upande ule mwanamume. Watoeni, ama itakuwa taathira mbaya katika nyumba zenu, eh? Akhriju almukhannathina min buyutikum. Qala, akasema Ibn Abbas, fa akhraja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mukhannathan wa akhraja Umar mukhannathan. Alikuweko katika nyumba ya Mtume sasa amemtoa mmoja, na katika Umar pia amemtoa mmoja. Tukitoka katika maudhui hii tunaingia maudhui nyingine, wanastahiki laana ya Mwenyezi Mungu na kubaidishwa na rehma za Mwenyezi Mungu na kuto kuhudhuria malaika katika majumba yao. Mtu aina hii, man ata mra'atan fi duburiha wa man waqa'a ala bahima, man ata mra'atan fi duburiha wa man waqa'a ala bahima, yeyote anayemwingilia mkewe nyuma au akamkamata mnyama akamfanyia vitendo vibaya. Ana Abi Huraira radhiyallahu anhu, Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema kwa kunukulu hadith, mal'unun man ata imra'atan fi duburiha, hadith sahih akhrajahu Ahmad wa Abu Daud, iko katika Sahih Jami'.
Mal'unun man ata imra'atan fi duburiha, amelaanika yule anayemwingilia mkewe nyuma. Asharia alislamia karamat almar'a, sheria ya Kiislamu, mwongozo wa Kiislamu, mafunzo ya Kiislamu, mwenendo wetu unamkirimu mwanamke na kumpa heshima yake na kumhifadhia haki zake. Na katika haya kuhifadhi haki zake, katika madhahiri ya mambo haya, hii takrimu yenyewe kwamba wamehurumishwa waume zao katika kuingilia nyuma. Fa inna dhalika almawdhi mahali najasat wanajm, hapa pahali pa najisi, kinyesi, mabomu yanatoka nyuma huko. Kwa hivyo pumzi za kunuka na pahala pa uchafu, halafu mtu anaingilia mwanamke kama hapa. Ikiwa mwanamke atapewa heshima yake akaingiliwa pale anapostahili kuingiliwa, hii ni sharafu kwa mwanamke na tunzo anapata kutoka Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu yahabu laha adhukur wa inath, anampa anamruzuku watoto wa kiume na kike. Ndo hata aya inayotuamrisha kwamba nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu, fatu harthakum anna shitum, zijieni yajieni mashamba yenu mpendavyo kwa njia yote ile, lakini katika harth, katika shamba, sio katika najasa wa najmu, katika uchafu. Nisaukum harthun lakum, pahala pa uzazi, kama shamba linapoleta linapozaa mimea, matunda nini kadhalika. Hii ni pahala pa nini? Pa kuleta aina nyingine ya hii ya mtu binadamu. Kama ardhi ni harth, pahala pa kilimo kwa ajili ya kuleta mazao ya watu kula. Kadhalika imetumika taabir hii harth, haiwi ila mbele, nyuma haiwezekani. Kwa hivyo unaposema harthun lakum, ina maana kubwa ndani yake kwamba Allah Allah, msije mkafanya makosa mkapokosea njia mkenda nyuma. Hata ilipokuja fatu harthakum anna, na anna bimaana kaifa, mpendavyo. Ndio hizo wanasema position mbalimbali wanazotumia, anatizama raha yake mtu na moyo wanaposikilizana wenyewe wakajua. Hii ndio maana anna shitum, wasije wakachukulia wengine wakasema unaona aya imeruhusu mbele nyuma kote. Astaghfirullah, haikusudi hiyo kabisa. Huko nyuma sio harf kabisa, wala haiwezi kuwa na mal'unun kwa hadithi kadha wa kadha, kama tulivyoona Mtume sallam ameharamisha jambo hili. Kwa hivyo hii inakwenda kinyume na shar'ullah, sheria ya Mwenyezi Mungu, sharia zawaj liajlihi, hizi ndoa kwa ajili yake nini? Kwa hivyo inakwenda kinyume na mambo haya, na kwa hivyo inamvunjia heshima mwanamke na unamnyima kile anachotaka kutunikiwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Halafu kuna hadith ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma ananukulu kwamba Rasul sallallahu alayhi wasallama qal, amesema, na hizi zimetajwa kulaaniwa vitu vingi. Ya mwanzo, mal'unun man sabba abah, amelaanika yoyote anayemtukana babake. Inaweza kwa direct mtu kasimama mbele ya babake anamtukana tu, na wako vijana wanaofanya hivyo. Kaona yeye tena ndo anafanya kazi baba, kisha kwa mtu mzima ndo anamtegemea yeye, kisha kwa yeye ndo baba anafanya anavyotaka. Hiyo moja. Au kwenda kumtukana mtu mwingine, baba mtu mwingine, na yule mtu mwingine akaja akamtukana babako. Hiyo njia ya pili, mansababa. Unamtukana babako vipi? Sio mimi haka yule ndo, kwani wewe si ndio anza kumtukania babake? Na yeye bila shaka moja kwa moja na yeye atakutukania babako. Imekuwa kama kwamba wewe ndio sababu. Kwa hivyo ya kumtukana direct moja kwa moja au kumtukana mtu mwingine baba yake na yeye akamtukana babako, mal'un, amelaanika mtu huyo.
Man sabba abah mal'unun man dhabiha lighairi llah, amelaanika yule mtu ambaye aliyechinja bila kusema bismillah, bila ya kunini kuchinja kwa ajili ya Allah, amechinja kwa ajili ya mganga, akamwambia akalete kuku rangi gani, akalete mbuzi aina gani, sijui nini, halafu amechinjwa damu ile apewe shetani, apewe jini, halafu ilipate mgonjwa kupona. Huyu ndiye shetani, namna gani anavutia kufuru na ushirikina katika nafsi za watu, na wengi wamefanya haya. Kuna mtu kapandwa na shetani anapiga kelele, nataka hichi, nataka hichi, achinjwe, na watu wanafanya astaghfirullah, kwa ajili ya ghairullah, kuchinjwa huku sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Bila shaka mtu anayefanya hivi, mal'unun man dhabiha li ghairi llah, anayechinja si kwa ajili ya kutaka thawabu za Mwenyezi Mungu na kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu nyingine. Mal'unun man ghayyara tukhumu al-ard au manar al-ard. Hadithi nyingine, mal'unun man ghayyara tukhumu al-ard, amelaanika yule mtu anaibadilisha alama za ardhi katika mipaka ya ardhi za watu, kabidi akaingia katika mipaka mingine ya watu kunyang'anya na watu haki zao katika maeneo, katika ardhi. Amelaanika mtu huyo. Kwa hivyo watu wawe na uangalifu mkubwa katika masala haya, man ghayyara tukhumu al-ardh, ili haki ziende kwa watu wasiostahiki na wenye kustahiki wanyimwe haki zao. Naam, mal'unun man kammaha a'ma an tariq. Mambo mengi yametajwa katika hadithi hii. Mal'unun man kammaha a'ma an tariq, amelaanika yule mtu anayempoteza kipofu maksudi na njia yake. Pita huku, pita huku, kumbe yanaongoza, kumbe kishapotea, anazidi kupotea kila anapokuwa. Na watu wanafanya huni huko kama huu kaona yule dhaifu maskini haoni, anacheka wenyewe na wenzake, ndio kaona ndio joki kubwa akafanya, ingawaje si sana kutokezea, lakini watoto kihuni wanafanya hivyo. Naam, mal'unun man waqa'a ala bahima mal'unun man waqa'a ala bahima, amelaanika yule anayemchukua kijinyama akamfanyia kitendo cha uchafu, amelaanika mtu huyo. Mal'unun man amila bi'amali qaumi Lut, mal'unun man amila bi'amali qaumi Lut, amelaanika yule anayefanya amali za wale kaumu ya Lut waliokuwa wakifanya yatuna rijala shahwatan min duni nisa, wakaingilia wanaume wenzao na wakaacha wanawake. Hata wageni wa Nabii Lut walipokuja malaika wakaambia, haya wageni wameshafika huko, na mkewe ndio mwenye kupeleka habari nje, kuna watoto vizuri vizuri vimekuja hapa, ala tupe hao watu. Lakini ndio wamwambia usiogope, sisi wajumbe wa Mola wako tumekuja kuangamiza watu hawa. Subhanallah, mal'unun. Kwa hivyo hapa katika maudhu ya man amila bi'amali qaumi Lut inaingia man ata imra'atan fi duburiha, ni amal qaumi Lut, ingia nyuma. Alafu aina nyingine waliolaanika wasopata malaika kuingia katika majumba yao, almuhallil walmuhallal lah. Inshallah tutachukua na jambo hili tukimaliza, itakuwa darasa yetu imemalizika kwa leo inshallah. Almuhallil walmuhallalu lahu, yule mwenye kuhalalisha na mwenye kuhalalishiwa. Akasema Ali radhiallahu anhu, laana Allahu almuhallil walmuhallal lah. Hadith sahih akhrajahu Ahmad wa Abu Daud wa Tirmidhi wa Nasai an Ali. Na amelaanika yule mwenye kuhalalisha na mwenye kuhalalishiwa. Na maudhui hii kwamba inapofika Talaka ya tatu, na mtu inabidi tena amwache mkewe na yeye bado anamtaka, na hasa ikiwa tena mwanamke pia anataka kurudi kwa mumewe. Na hapa Mwenyezi Mungu kishaweka kwamba nini, baada ya hapo tena mpaka antunkiha zaujan ghaira, mpaka olewe na mtu mwingine, halafu na aachwe. Kuna kuolewa na kutokuachwa, ndo basi tena ndo kishapoteza deposit ndo kishamkosa. Lakini sasa yule amue mtu mwingine akae naye muda atakayokaa naye, alafu amwache hivi hivi bila kuwa na maagano na masikilizano na yule mume wa mwanzo, alafu akamwacha, basi yeye tena ndo sasa hivi ndo ana uwanja wa kuweza kuposa tena na kumuoa tena. Kwa hivyo tabiri hii almuhallil walmuhallal lah inatumika kisheria kwa yule mtu ambaye akishamwacha mkewe talaka ya mwisho, akenda akapatana na mtu na kusikizana naye, e bwana, muoe mke wangu, halafu baada ya saa masaa mawili au mwingilie mara moja, halafu kisha mwache, chukua hizi nitakupa kiasi kadhaa, kwa masikilizano. Yani yule anataka kuhalalishiwa mwanamume, anamtaka mkewe tena, na sheria haimruhusu. Na yule aliyetumwa sasa, yeye ndo anataka kuhalalisha jambo ambalo limeharamishwa, limelaaniwa hasa jambo hili. Ikiwa atakubali akamwoa na kumwacha, imekuwa yeye amefanya jambo baya sana la kumhalalishia mwanamme mke yule ambaye ni haramu kwake, ikiwa lengo la kumwoa amuoe na kumwacha, hataki naye mwaka au miaka miwili au muda mrefu, alafu akamwacha. Ikiwa lengo ni kwamba nini, asa yule akamrejea tena mumewe akafurahi kwa sababu zile pesa alizonipa au nini, hapa huyu mtu amekuwa yushbihu atais almustaar, kama mbuzi wa kukodiwa. Najua wanyama wanachukua wanyama na kwenda kwa ajili ya kupandisha mbegu mpya, na sio wanatumia sana mafarasi na wanyama wengineo. Taib, hiyo wanyama, lakini sasa binadamu Mwenyezi Mungu amekukirimu, walaqad karramna bani adam, tumemkirimu na kwa hivyo tumemweka sheria yake, sheria ya hali ya juu kabisa. Wacha viumbe vyote vingine weka pembeni bila sheria aliyopangiwa binadamu. Ikiwa huyu mtu amemuoa mfano mwanamke zawajan sahihan, akisha kakaa naye hajapendezewa naye akamwacha kama wenyewe kidesturi tu, yule ndio uwanja nao kumrejea tena bila ya kuwepo na nini kuwafikiana baina almuhallil, yule anayetaka kutumiliwa, walmuhallal lahu, bwana harusi yule bwana mume wa mwanzo kishakuwa ndo muhallal lahu, alihalalishiwa na huyu mtu alioa akaacha, imekuwa huyu ndiye muhallal lahu. Almuhallil yule mtu anayeoa mara ya pili, na watu wamefanya wengine, haya bwana nitamwacha, kaona huyu mpumbavu atakubali, mjinga mjinga, mtu chizi chizi, akishawa simu achi afanya anavyotaka. Ala, kumbe walikuwa kistarehe miaka yote, na mimi nataka kustarehe naye sasa, anakataa kumwacha, anabakia yule kulani, afanyeje? Bali kafanya uzuri kutokukubali, kwa sababu kaona umuhimu wa sheria. Iko mwenyewe kafanya kwa mapenzi yake kumpenda huyu mke, lakini sheria kwamba yeye ni mkosa kwa ile kuagana naye tu yule mtu, lakini kuto kuacha imekuwa kisheria, kaendelea nayo ile pale tena, sijui hukumu yake itakuwa nini, lakini yeye kafanya jambo ambalo lilikuwa la halali, si mwachi. Na Wamisri wameshaekti michezo chungu zima katika mambo haya. Kuna vichekesho vingi wa anaitwa mtu njoo muoe, alafu naye anagoma anakataa kabisa kumwacha. Kwa hivyo kuna mchezo masrahia maarufu wala Said Shaghal
Mkewe kikataa tena yule kaoa kwa pesa, itakuwaje?
ndo haiwezekani tena, tutazungumzia baadaye.
Kwa sababu yeye
Kwa hivyo kufanya hila Hila hizi za Bani Israili walikuwa wakifanya hivi, ambao wanastahiki laana kwa kufanya mambo kama haya. Yastajiruna rajulan, wanamwajiri mtu kwa ajili ya kazi hii, na alafu wanawapa shuruti zao. Haya mambo haya Uislamu kabisa mweka wazi, ili mtu asije akafanya. Arrajulu almustajir kama ulivyosema, yushbihu atesi almustaar, mbuzi wa kuwazima wa kukodiwa. Huyu bila shaka mtu kama huyu anastahiki laanatullah. Kwa hivyo tunasimama katika maelezo haya ya hawa waliolaaniwa na malaika hawaingii katika majumba yao, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaacha kitu katika kutufahamisha yaliokuwa mazuri na kujiepusha na yale yaliokuwa maovu insha Allah. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.